Kila ward tunaweka ICT hub, kila ward, ili tuweze kupanga ajira ya vijana. Ketini waheshimiwa, kwa sababu mimi nimetembea duniani kote, nimepanga vile vijana wetu watapata digital jobs. Mtu anaweza kufinya kompyuta akiwa Nyandarua, anafanya kampuni iko Marekani na dola inaingia kwa mfuko yake. That is what we want. Mimi nataka niwaeleze vile vile, hapa Nyandarua tuko na Technical Training College tano. Pale Oljororok tuko na college kubwa, tuko na TTI zile zingine, na pia tuko na Teachers College hapa. Wiki hii mimi nimepitisha tuanze kujenga hostels katika hizo technical training colleges zote, ndio watoto wanaosoma katika technical training colleges zetu wawe na mahali pazuri pa kuishi. Na nimeshawaambia hawa ndugu zetu, viongozi wenu, wabunge wafuatilie na wizara yetu ya mambo ya housing, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Nyandarua is among the priority counties ambazo zita benefit kwa hiyo program yetu. Mimi vile vile nataka tukubaliane vile tunajenga soko hapa, vile tumekubaliana na huyu governor ya kwamba tutajenga County Aggregation and Industrial Park. Hiyo mpango tunataka ipatikane mwelekeo mzuri wa kuhakikisha kwamba mazao ya kilimo ya hapa Nyandarua, kwa sababu Nyandarua ni kaunti muhimu ya kuzalisha kilimo Kenya. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Wiki ijayo tunaweka pesa bilioni 1 kwa KCC. Ndio kufikia mwisho wa mwezi huu kila mkulima bila ya kusita alipwe shilingi 50 lita 1 ya maziwa. Najua pale katikati tumekuwa na makampuni ambazo tukiwalipa shilingi 50 kwa lita 1, wanakuja wanapunguza, wanapatia mkulima shilingi 40, sijui shilingi 45. Sasa tumewaambia tutaongeza bei ambayo tunalipa iwe 53 shillings. Alafu 50 shillings lazima ifike kwa mkulima mwenyewe mwenye maziwa. Tumekubaliana vile vile, kwa sababu lazima tuzalishe kilimo sawa sawa, ya kwamba hatuwezi kuendelea kuagiza viazi kutoka Ulaya. Watu wa Nyandarua, mimi nataka niwaulize, ni haki kweli tuagize viazi kutoka Ulaya? Surely. Hapa Nyandarua si mko na viazi ya kutosha? Hapa Nyandarua si mko na vitunguu ya kutosha? Si mnatuuzia mboga? Ndio niliwaambia hawa wabunge, kama kuna mtu anataka kulete viazi kutoka Ulaya, tumwambie hauwezi kuleta viazi.